Dozen Selection.
Ni time get to know ya Dozen Selection. I hope you good na uko tayari kuweza kuenjoy kina manoma. Harmonize na Rayvanny, hawa washikaji wana bifu kubwa kina manoma. Walianza kwenye lebo moja WCB na kila mtu akaondoka kwa wakati wake, na sasa hivi kila mtu anamiliki lebo yake. Na kumekuwa na story nyingi sana kuhusu hawa jamaa kuwa hawapatani kabisa. Na vita yao ni kwenye muziki zaidi, lakini pia na inawezekana pia kwenye maisha mengine pia. Rayvanny juzi kati aliamua kuweka wazi kusema kwamba siku ambayo aliamua kumkataa Harmonize ile siku ambayo alikuwa anapambana sana Rayvanny aweze kufungwa baada ya ile issue yake na Paula. So kumekuwa na story nyingi kuhusiana na hawa jamaa, lakini beef yao ni kubwa kubwa kina manoma. Sasa kuna kitu kipi ambacho tumekishuhudia leo kwenye Get to Know, tumekuletea hapa uweze kufahamu kuwa inawezekana hii beef ya Harmonize na Rayvanny inaanza kumalizwa taratibu, na anayeonekana kwenda kuimaliza hii beef ni mmoja wapo kati ya hawa washikaji wawili, kati ya Harmonize na Rayvanny. Harmonize kule Boy Jeshi ametusurprise na kitu ambacho kwenye page yake Instagram ukitazama kwenye watu ambao wameweza kuwafollow lazima utamkuta pia Rayvanny. Hii ni kitu ambacho mwanzo hakikuwepo kabisa. Baada ya kuzinguana kila mtu aliamua kumunfollow mwenzake pale Instagram. Sasa kitu ambacho nakujuza sasa hii ni kuwa Harmonize amemfollow Rayvanny kupitia page yake Instagram. Tazama vizuri kabisa kuwa ukiingia kwenye page ya Harmonize, andika Rayvanny kwenye upande ambao amewafollow watu, utakuta amemfollow Rayvanny. Lakini Rayvanny bado hajaamua na inawezekana bado ana sita sana kuweza kumfollow huyu jamaa. Inawezekana pia mbeleni akafikiria kumfollow back Harmonize. Hii inaashiria nini? Ni Harmonize ameamua kuweka chuki pembeni, aanze upya, hataki beef tena, ama inakuwa vipi? Kumfollow mtu ambaye una beef naye inamaanisha kwamba utaki kuona zile stories za kwamba hampatani tena. Hao ndo Harmonize anaamua kupiga chini ule mchongo wa wasanii kutopendana na kufanya muziki kwa amani kama vile tunavyoshuhudia kwa Wanigeria wenzetu. Inawezekana Bongo kitu ambacho tuna miss ni watu kupatana tu, ile love ambayo tunaizungumzia ambayo inapatikana kule Nigeria au na South Africa ikiwepo Tanzania, basi naamini muziki wetu utafika mbali zaidi. Basi inawezekana Harmonize ndio ameanzisha hii safari, tufike huko ama itakuwa vipi? Mimi nitakujuza kwenye Get to Know, lakini leo fahamu kuwa Harmonize amemfollow Rayvanny kupitia page yake ya Instagram na Rayvanny bado hajaamua kumfollow back. Una maoni gani? Nipe comment yako na utakuwa umetisha kina mwanao kwenye Get to Know ya Dozen Selection. Niite Mchizi Kichizi, ni cheki Instagram pia @mchizikichizi.